Hapa nimekutana na miujiza. Mungu ameniponya. Mungu ni wa amani, Mungu ni wa upendo, Mungu wa mwenye hekima. Asante Yesu, namshukuru sana Mungu kwa uwepo wake, kwa uweza wake alioniwezesha hata nimesimama.
Mtazamaji, na kusalimia. Naitwa Antony Lusekelo, mchungaji mzee wa upako. Kumbushane baadhi ya mambo ambayo ni ya muhimu tena ni ya msingi tukiwa hapa duniani. Ili tufikie mahali pale ambapo kauli mbiu yetu nasema tutashinda. Sasa hizo mbinu za kushinda ni zipi? Mbinu za kushinda ndio hizo ambazo nataka niziseme leo kwako. Lakini kwanza ni washukuru watazamaji wa kipindi hiki cha Tutashinda kwa sababu mmekuwa pamoja na mimi kwa kishindo tangu mwaka huu 2012 ulipoanza. Tumekuwa pamoja kwa umoja, tena umoja wenye kishindo kikubwa. Si rahisi sana mhubiri kama mimi ambaye sitegemei wafadhili toka nje nikaweza kufanya kazi hii kubwa isipokuwa kwa ushirikiano wenu. Wahubiri wote wengi, wahubiri wengi wa huduma kama za kwangu wanafanya kazi hizi nyingi kwa sababu wanakuwa wana mikono mingi Marekani, Sweden, Canada. Yaani wanawafadhili nje ya wao. Lakini ukiona kazi kama hii inakwenda namna hii bila mkono wa mzungu ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Pia nasema nyinyi wote ambao mnasimama na huduma hii kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari, Mungu awabariki sana. Kwa sababu kudumu katika TV kwa miaka 5 kwa huduma za sisi wahubiri wa Kiafrika natoka katika nchi maskini kama Tanzania si jambo dogo, ni neema ya Mungu. Ndio maana unaona wahubiri wengi katika TV anakuja anakaa siku 3 anaondoka. Mwingine anakaa mwezi anaondoka. Mwingine akijai sana mwaka anaondoka kwa sababu ya gharama ya kuendesha hizi program za television. Kwa mfano tangu mwaka huu umeanza, kwa maana kila mwezi tunatumia milioni takriban 30 kila mwezi. Kwa hiyo kwa miezi hii mitano ukipiga hesabu ni milioni 150 kwa TV peke yake. Lakini bado huduma inatoa usafiri wa bure kwa waumini. Tumeweza mwaka huu kununua mabasi kwa milioni zaidi ya 60 ambayo yanabeba waumini bure. Kwa sababu kule kwetu kurahisisha ni vizuri, maana hiyo ni huduma bwana, lazima tuwapende watu, na kupenda watu wa Mungu, na Mungu anakupenda zaidi na anakubariki zaidi. Kwa hiyo tofauti na watu ambao wanadhani, ndivyo tunavyosonga mbele. Mungu wangu wa Biblia, Abrahamu, akubarikini sana, awaongezeni sana nyinyi wote ambao Roho Mtakatifu anasema na ninyi kusimama na huduma hii. Kwa hiyo nimesema, kabla sijasema hili ambao ningetaka niliseme leo, kwanza niwashukuru na niwaambie tuna nguvu nyingi sana ya kusonga mbele. Kwa sababu kipimo cha nguvu ya huduma, mimi kama kiongozi wa huduma hii ndio najua. Huduma yetu iko imara sana na tuna nguvu nyingi sana ya kufanya kazi hii ambazo Mungu ametupa kwa miaka mingine 5 ijayo. Kama shetani anafikiri ni moto wa mabua, basi ameze wembe, kwa sababu tuna uwezo mwingi sana. Mungu ametubariki sana. Taendelea hivi hivi mpaka uzee wetu au ujio wa mwana wa Adamu. Kitakachosimamisha huduma yetu kwa mimi ni uzee, labda umri mzee sasa. Au bana, mimi naamini kwamba siwezi kufa kesho kwa sababu kifo kina misingi yake. Naamini nitaishi maisha ambayo baba zangu aliishi. Maandiko yanasema Abrahamu alishiba miaka Na alikufa katika uzee mwema akiwa ameshiba heshima. Yaani alikufa katika uzee mwema, pia alikufa kifo cha heshima. Hawakuishi maisha ya kihoro, hawakufa mapema, kwa sababu kumtumikia Mungu kuna heshima yake. Ukikubali kuwa daraja kati ya Mungu na wanadamu, nyenzo ya Mungu kuwafikia watu, basi Mungu kutunza kwa njia zote. Kwa hiyo na pia hata tukifika umri wa uzee, kawaida Mungu hutoa maotea. Wakati nimefika mahala, kwa sababu pia mimi nafanya kazi ya huduma, lakini naandaa vijana ambao natafuta vijana ambao nikishafika umri fulani watachukua mahali pangu, wataendeleza umwenge. Kwa hiyo unaona Musa alimwandaa Joshua, Joshua akaandaa waamuzi, waamuzi wakaandaa wafalme, Paulo akamwandaa Timotheo na Filemoni na kadhalika. Basi mpaka leo ndio maana injili imeendelea, na injili ni Mungu mwenyewe. Mbingu zitapita, nchi zitapita, lakini injili ya Mungu wetu haitapita kamwe. Kwa hiyo nasema tutashinda. Kwa kusema hayo, naomba uniruhusu sasa niseme hiki ambacho nimeona tuseme leo. Leo ningetaka mtazamaji wangu tukumbushane amri kumi za Mungu. Amri kumi za Mungu leo hatuzisemi sana. Tulikuwa tunasema zamani sisi ambao ni Wakristo wa asili, kule kwenye kipaimara tulikuwa tunafundishwa amri kumi za Mungu, lakini miaka hivi karibuni kidogo tumeacha kuzungumza hizi amri za Mungu, sababu sijui kwa nini. Lakini amri kumi za Mungu zina heshima ya pekee kibibilia. Ndio maana katika lile sanduku la agano ambalo Mungu alimtaka Musa alitengeneze, ndani ya sanduku la agano kulikuwa kuna amri kumi za Mungu na fimbo ya Haruni isiyokauka. Na Yesu alisema hajaja kutangua bali kutimiliza. Katika amri kumi zake Mungu kwetu sisi alitaka tutende haya. Kwanza, tuwaheshimu baba na mama. Tuheshimu wazazi wetu. Miongoni mwa nyenzo za mtu kuwa na miaka mingi duniani ni kumheshimu baba na mama. Kwa lugha rahisi, mzazi ni Mungu wa pili. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 20, utaona Mungu anazungumzia, anampa maagizo Musa. Anasema Mungu akanena maneno haya yote, akasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na Mungu mwingine. Yeye ni Mungu, usiwe na Mungu mwingine. Akaendelea kutaja hayo ambayo Mungu angetaka yatende. Lakini leo nitachukua machache, kwa mfano hili tu la kuheshimu wazazi. Kuheshimu wazazi, sio waliokutangulia. Mzazi. Nasikiaga watu wanasema baba wa kiroho, na hata nyinyi maandiko yanasema pia wazazi wasichokoze watoto. Baba yako muheshimu sana. Kwa sababu ubaba ni wajibu. Ndio mimi naambiaga ndugu zangu hawa, wanabaga, wewe mzee upako, nani baba yako wa kiroho? Mimi babangu marehemu yule mzee Anthony, hakuna aliyeniambia ni babangu. Mazingira yaliniambia huyu ni babangu. Kivipi? Wajibu aliokuwa nao juu ya maisha yangu. Moja kwa moja nikajua huyu ndio baba. Mtu aambiwagi huyu ndio babako. Ukiona baba anakuambia mimi ndio babako, jua basi huyo baba wewe ni mtoto wa alamu. Alipokuzaa alikuacha ulikaa mtaani huko kama chokoraa. Yani wewe ni wale ambao ulizaliwaga shuleni yani. Kuna watu wale unajua kuna watu ambao walizaa watoto wakiwa shuleni. Mimba ikafichwa fichwa, binti kapata mimba na ficha ficha. Anakuja kujulikana miezi 8, anaambiwa taja baba. Basi si baba si nani, wanakuja wakina baba 10.
Maana mpaka binti kasahau, maana alikuwa na boyfriend kibao. Kwa hiyo vijana kama ndio mara nyingi hawajui baba, lakini kijana aliyezaliwa akuzaliwa katika ndoa halali ya kanisani, baba na mama wako pale wanaishi, haambiwagi ni babako. Ikifika mahala ukaona unataka wewe baba, na kwambia mimi ndio babako, yule baba huyo sio wa kweli baba. Lakini wale baba zetu halali wale waliotuzaa sisi tunawafahamu, tukiwaheshimu maisha yetu yatakuwa marefu duniani. Mimi Lusekelo Anthony nashukuru Mungu sana wa mbinguni kwamba wazazi wangu sasa hivi ni marehemu wote wawili. Babangu ni marehemu, alitangulia, alikufa miaka 17 iliyopita. Mama yangu kafa mwaka jana bahati mbaya. Lakini wazazi wangu wote nimewazika kwa amani na wote walinipa mkono wa shirika. Baba yangu alianza akutambua sana uchungaji wangu, lakini ilipobaki wiki moja kufa alisema, Lusekelo, sikuita Lusekelo na kuita mchungaji, na Mungu akubariki. Ndio baba yangu akalala, nikamzika. Kadhalika mama yangu wakati anakufa aliniaga. Sasa mwanangu, ubaki kwa amani, endelea na kazi yako ya Mungu na Mungu azidi kusaidia. Akalala, nikamzika. Ningeomba sana wewe unayenisikiliza, tafuta uhusiano mwema na wazazi wako. Wazazi wana siri nyingi sana kuhusu wewe. Baba, mama, kama wazazi wako wako hai, mwenzangu, bado wako hai, waheshimu. Usione wampitwa na wakati. Mungu ana maana sana wao awatumie kukuleta duniani. Ukifanya hivyo, maandiko yanasema miaka yako duniani ya kuishi itakuwa mingi. Kwa maana ukipata ugonjwa, ukienda Muhimbili kutibiwa, utatibika. Ukipata ajali, bahati mbaya gari inapinduka, miongoni mwa watakaonusurika utakuwa ni wewe. Ukiwekewa sumu kwa siri na mtu, wewe bila kujua, mwili unalegea, unakunywa tu maziwa, sumu inahama. Ili ahadi ya Mungu ya wewe kuishi maisha marefu ipate kutimia. Lakini ukiwa na mahusiano mabaya na wazazi wako, au mliachana vibaya na babako na mama yako kabla hawajafa, basi wewe ndugu yangu, kila mahali penye kipindupindu wewe unakoswakoswa. Kila yani mpaka utakuwa na roho fulani inakufuatilia ili kukumaliza. Na kama walikufa, tubu. Mungu ndio wa wote. Mwambie Mungu, nilikosea baba, nilimkosea baba yangu, leo amekufa, siwezi kuomba msamaha, lakini Mungu naomba kwa niaba yao wazazi wangu unisamehe. Na tubu Mungu, nilimkosea mama hili, baba hili, sasa wamekufa, siwezi kwenda kutubu makaburini. Mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni Mkristo. Natubu kwako Mungu, nisamehe kwa niaba ya wazazi wangu. Najuta, akili imenirudia sasa, najua nilimkosea mama, nilimkosea baba, na Mungu atakusaidia sana. Lakini pia ningetaka tuzungumzie amri inayosema usiue. Katika hizo amri 10, miongoni mwazo Mungu alitutaka sisi binadamu tusishiriki vitendo vya mauaji. Tusishiriki vitendo vya mauaji. Na leo mauaji si mengi, lakini yako yanaripotiwa katika vyombo vya habari. Mimi nimekushuhudia mara mbili watu wakimuua mtu mbele yangu. Moja ilikuwa ni mwaka jana wakati wa sikukuu ya Idi. Nimetoka kanisani Ubungo, mimi nakaa Mbezi kule. Nafika hapo Mbezi hapo wanasema Mbezi samaki hapo. Naona kuna vijana kama 7 8 wanampiga mwenzao. Piga kweli kweli. Sasa sisi wachungaji bwana tuna huruma kama wajinga. Hata mtu usiyemjua nataka umtetee. Pamoja na uchungaji wangu si mzee wa upako, nikasema nikashuka. Jamani vipi? Huyu mwizi huyu. Kaiba sijui nini, simu yangu. Hey. Nikawaomba sana. Mmemwadhibu inatosha, msimuue. Naombeni. Sababu bwana wamezidi hawa. Tofali. Baadaye wakaniheshimu. Wakaacha kumpiga. Sasa nenda sasa bwana. Jamani nakuja madamu. Nalionea tu.
Sijui akatokea jamaa gani wa bodaboda kusema nini kibaka. Anasema msimpige, hey, hakuna bwana, wakahamasishana bwana. Yo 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 yo. Yule jamaa alipigwa. Mimi nikaona sikupenda kuona anavyokufa, nikapanda gari yangu nikaondoka. Kufika nyumbani usingizi haukuja. Simjui yule mtu. Nikarudi pale Masana hapo. Nikaamua tu nirudi nitoke nyumbani niende nikale kanisani. Nafika hapo Masana hapo Mbezi.